Maana siku hizi wewe angalia, hata wengi wanaofunga ndoa kanisani nyingi ni za kipagani. Wanakuja, mchungaji, utufungie ndoa, ndoa. Ndio mnaoana, ndio tunaoana. Kumbe walioana mapema ama wamejifungisha ndoa kwenye vichaka, kwenye vigesti bubu, wamejifungisha huko, wanakuja hapa kuhalalisha wizi wao. Walishaoana tayari. Wengine mpaka wanafunga ndoa kitoto kiko tumboni, kinashuhudia ndoa ya wazazi wake, kiko ndani. Mnaimba wana meremeta na chenyewe kiko ndani kinasema Mchungaji anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu, na tusauti twa wachungaji, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Moyoni wafunga ndoa wanasema ulichelewa mchungaji, tulishajiunganisha. Hapa tumekuja uhalalishe wizi wetu. Unashangaa ndani ya miezi 4 kitoto kinaletwa kanisani. Wana ni huyu wa kwetu. Unataka fanye nini? Abarikiwe. Mchungaji anaweza kuhesabu, nilifunga mwezi wa 10, 11, 12, wa kwanza. Mbona kama miezi 4 toka tumefunga na litoto limekomaa, lina mimacho, linanyang'anya mpaka kora ya mchungaji. Mchungaji wewe feki, ulifunga ndoa baba. Wanamuuliza mchungaji, katoto kamezaliwa njiti? Hapana, alizaliwa kawaida. Mungu mwema. Kawaida miezi 4. Kumbe walifunga ndoa wakiwa wapagani. Hawakumwambia mchungaji tumekuja kufunga ndoa lakini tulianguka, turudishe kundini kwanza. Halafu leo ndani ya miezi miwili mitatu shetani ametuingilia. Ha, we, ameingilia wakati mlianza naye. Ndoa yenu msingi ulikuwa shetani. Mlijenga ndoa yenu kwenye uzinzi na uasherati. Mlianza kushirikiana kabla hamjahalalishiwa. Alafu leo mnasema mchungaji niombee, sijui mapepe, sijui manini, wakati ulimchongea sofa mwenyewe kwamba shetani ndio mtawala. Na wengine mkifunga kanisani mnaenda kuziharibu kwenye ukumbi. Kanisani zinaimba nyimbo, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Wameshafika kule kwenye ukumbi, mchungaji anafika pale, wanasema omba mchungaji kufungua sherehe. Baba bariki sherehe baba. Hujamaliza na maombi, wameshakuwekea sahani ya chakula. Umechota vijiko viwili vitatu, samahani mchungaji, gari liko nje. Kwa hiyo mnyie mna programu nyingi, mko busy. Mnanikimbizia wapi? Mimi nimejitoa. Wanataka wakuwaishe. Ukishawahi tu ukaondoka, hata DJ anachomoa flash ya dini inawekwa ya mataifa. Mchungaji anakunja kona kule, tayari nyimbo zimebadilika mule ndu kwa mashafu kama maandazi yoko ja. Alafu utegemee hii ndoa itaishi kwa amani kweli? Imebarikiwa kanisani, inaenda kurogwa kwenye ukumbi. Vinaanza kuletwa mabia, yanaanza kuletwa mapombe, unasikia na bwana harusi na yeye anatetea mapepo yake. Eti oh, unajua mimi ni wa wote, mimi wapagani wangu, Wakristo wangu. Kwa hiyo kunyweni kwa raha zenu. Alafu kesho kutu nakwambia wachungaji mniombee, yaani ndoa yangu imeanza majaribu mwanzoni. Imeanza majaribu mwanzoni, ulimkaribisha shetani wewe mwenyewe, alafu nakataa kazi zake. Wewe ulisema wote ni wa kwako, kwa hiyo vumilia. Wana wa Mungu tunatakiwa 100% ndoa zetu ziwe na ushuhuda. Hata wapagani wakiingia kwenye ukumbi wajue hii ni ndoa ya wana wa Mungu. Vya kwetu sisi havipo.